Lile dili limenoga, sio mchezo.
Ah, watu
Yaani nakwambia hilo likinoga.
Shemeji. Awale.
Waalaikum salam.
Una bia.
Waniulizaje na viazi? Si wajua kwamba mimi naenda kazini? Eh?
Ye mrume ukamraga vi mrume.
Namlaga kwa nini?
Yaani hivi bado akele ukele control na shemeji yako?
Mimi namshangaa. Namwaga kwa sababu ya nini? Kwanza kuna vyombo pale, kuna nguo, ufue nguo za ndugu yako, uoshe vyombo na umpikie breakfast. Mimi naenda kazini. Na saizi wajua kila kitu ni juu yangu. We mwenyewe na kuangalia mimi. Wataka nifanye nini? Muage ili iweje?
Hakuna ile wego na gwenda makosa. Ywa kaka taka makana wakati kaka kana kazi vya kuna ishi naye vizuri. Hivi sasa unamanya kaka kana kazi unaishi naye unamnyanyasa.
Hao ndio wajua makosa, lakini makosa mwanamume kulishwa na mwanamke sio makosa.
Shosti, hebu twende shogangu. Atupotezea wakati huyu, atupotezea muda.
Yatupoteza wakati, twende zetu.
Twende. Leta ni kudrive kwa sababu naona.
Twende tu. Niko sawa.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, ngo. Ondoka uje niage mke wangu. Eh?
Mbona nataka kunitia wasiwasi? Na kuaga kwa nini?
Lakini mke wangu sijua mimi.
Ah ah, mimi sitaki mambo ya lakini. Mimi najua shida yako mpesa, shika. Si shida mpesa, shika.
Mke wangu, mbona kadi ya benki uchukua hivi?
Nenda ukatoe kile ambacho wataka. Nishajua shida yako ni nini.
Mke wangu, mimi nilikuwa na Madikodiko. Madikodiko.
Kaka nkwambire mara ngapi we? Unaona hiyo mcheto anavyokunyanyasa sasa. Unaona mcheto anavyokudiagadiaga mara ngapi mimi nakwambira hiyo madikodiko si mcheto we. Dise riba rinalia bure koza za choo tu bakumwiye Yesu kamwambire kama matatizo na kwenda mwanawe. Eh? Si mimi ngo kwamba nsuwe vyombo kweli kwenye nyumba ambayo weizenga uwe kaka. Maisha gani lakini? Rero mcheto ndo akupandile dzuru, mcheto anakutswa anaenda kutsuvira kadi tse majirani ose anakuona ano. Maisha gaviviga mcheto akare dzuru yo kukare wotsiva uwe mwenye mvidzikanzu tu unafurahi nega maisha. Mimi sifurahi nega maisha. Mimi nchifika kaya namwambira baba ega maisha mbo tunaishiva tewezekana madiko kuduma diko diko kudya gedi yage iva tudya gedi yage ndani ya nyumba ili dzise kuriye ukariambira unarogova chitu chani.
Mimi nitamuita babake mwambie. Naona aibu yani kuongea maneno kwa babake, lakini lazima mwambie.
Ni umwambire yeise kwani na kazi yani warumba nini vanokwedza kulya tumwambire yeise na kama kuweza kubisha naye mimi ndabisha naye. Mimi sifurahi nega maisha anda twenda chigogo vivi ni mcheto wenda rorwa tu hiyo.
Yaani napata hiyo kwa sababu tu mimi sina kazi. Ndio nafanywa hayo yote. Madikodiko kazi nimemtafutia mwenyewe. Kila kitu makaratasi nimemfanyia mimi mwenyewe.
Mimi jakwambira ywa si mchetu ywa si mchetu ywa gaone sasa mambo nagotsapira hiyo.
Sahihi.
Tunaishi maisha kakusononeka sana kwa sababu tu kuna kazi uwe hivi sasa. Wakati kuna kazi ndo kuna mbili sasa. Mwenye iso mwambire wewe ama mbie kama seme kwa baba mimi. Mimi sindagaweza ga maisha ga hivi. Maisha ga vivi hivyo.
We godoro, sasa wasikitishwa na nini hapa eh? We kazi kukakaa kusinywa na nini na huna kazi ufanyayo, kula unakula, we wataka vipi? Nini mbaya? Mtoto wa kiume we, lakini hata sijui namna gani, there is something wrong with you. Mi hata sielewi kabisa, maanake mimi nyumba ya bure, sijui nini, kila kitu bure, we wasinywa tu humu ndani na mimba shenzi kabisa, mtoto wa kiume jinga jinga. Second hand. Ay, ay, ah, asanta. Waarabu shezi.
Nani? Mheshimiwa huyu. Halo. Salamu alaikum. Mimi nilikuja kwa mtoto huku kidogo. Hata Ramadhani nimekula huku alhamdulillah. Kulikuwa na basi mimi nikipata wakati wewe mimi nitakufikia hapo, hata usiwe na wasiwasi wowote. Sawa babangu? Hakuna shida yoyote ambayo tutakayo tumia smart. Shenzi wewe plali. Kwa nini unaniondolea kiti sasa? Kwa nini unaniondolea kiti?
We mzee, kwani sukuko ubye kwako, uko ubye kwako iva.
Wewe hapa mpakwa.
Wewe unaona yo mwana anavyotutsukura wano.
Nani?
Uyo mwana unamuona iva anavyotutsukura iva nani?
Wewe kwa nini umeniondolea kiti hapa? Eh?
Kwani vambako iva, kwani subye kwako?
Wewe mimi rika lako.
Tsono unadzisifu kwa shimi wangu Ramadhani yasira mibado ni iva.
Nakuuliza mimi rika lako wewe. Ukiangalia mimi na wewe tunafanana umri wewe.
Kwani mbako bano taka mandikana.
Sasa ndio huo ndio kitu unakijua kimenunuliwa na pesa ngapi?
Uwe kama una akilizo kweli zinaenda kazi nkuka kwako kweli ukezaishi kwa mtezao.
Kwenda zako jinga wewe.
Sijutani.
Zao.
Ye mwana anatutsukura mairo iva alafu na uweze pe ze wiki yako iva venye no nyumba iva.
Bidii ile jinga wewe.
Bidii yani, ana bidii yani ye mwana.
Nani?
Wakati hiyo kazi wenzerwa ni yani ye. Sindakubali iva mtu tawale uwe na mwana iva. Ni edha mwana wauke ama uwe uke iva.
Na hakuna mtu atakaondoka hapa.
Sindakubali mtu diage diage iva venye no nyumba. Na bado singakusira chinda kweza zenkorage uwe mzee nikochogo bake.
Fanya ufanyavyo. Ah, kwanza ndio kabisa mimi nitakuwa silali. Tap. Nakaa namna hii. Kila ukija niko macho. Nishajua sasa mpumbavu nasi kuna kwa mbuzi wewe. Wewe watakuniua mimi wewe. Wewe.
Mzee mzima puto kufuerere kwa mtsedzao iva.
Kwani wataka nifele wapi?
Si uke uwe vyako kwako iko.
Wewe utakwenda kufa wapi wewe? Nenda ukafe mbele huko.
Mimi bamba kaka iva wembani wewe.
Ah, la, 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 kaka bana.
Iva bani wewe. Ino nyumba ikadzengwa kwa babo wewe.
Nenda kwenda kaowe jinga wewe. Wenzio wanaoa kule, wewe upo upo tu. Shauri yako wewe.
Madzikoti tukakunuka lovu iva bwana mtu kubadilisha nguo nzizo kwa zizo tu ave ngozi.
Hakuna neno. Ziwe na ngumbo, ziwe na nini, zinuke nini. Hizi ni nguo zangu, wewe pia ukifikia umri utafika hapa.
Umri wani. Mimi nafikiri ndazeka vibaya zawe nkaishi kwa tsedza zangu iko nkare nariswa tukulya kodza za choto warungwa nkulya tu nzara ndio nakumarigiza maskini mbawe.
Ah, kwenda zako huko, shenzi wewe.
Maskini tu ndo nakunyendesa kwa tsedza zowe.
Kwanza wewe unaniudhi sana wewe, haki ya Mungu.
Usinielekeze chara we mzee uwe.
Naweza kuharibu wewe. Mimi ukileta mchezo utakupiga wewe.
Unanimanya vizuri lakini unanimanya vizuri lakini unanimanya vizuri.
Haki ya Mungu utakupiga wewe. Wewe unanichukulia mchezo mimi, nitakupiga ndoto wewe.
Usende mchezo iba kaka iba.
Nini?
Ndiye mwana wako abo masonda menza kututera.
Kaka, wewe watafuta nini hapa?
Uwe mzee uwe chunga sana ino namba uwe.
Vitu vyatafutwa, wewe watafuta nini hapa?
Chunga sana ino namba kama rumba nkuli aliana mwenga iba.
Pumbavu wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho na mambo.
Sindakweza usindere tabu uwe, usindere tabu. Uwe mzee nakupiga sevi nkorage uwe.
Wewe wataka mkono?
Warumba nkuli iba. Warumba nkuli uwe.
Eh?
Warumba nkuli si warumba nkuli uwe.
Wataka mkono?
We chunga sana ino namba ino.
Jibwage mimi.
Chunga ino namba.
Njoo tena uje uniondole kitu uone wewe.
Mave kunimanya uwe mzee.
Nyanya wewe.
Unanitunza na haya uwe.
Kwenda zako huko pumbavu wewe.
Nanga kuba siku mbili tu bauke iba.
Na hakuna mtu atakaondoka hapa.
Undauka iba.
Wewe ni mjinga na utabaki kuwa mjinga.
Ama zako ama zangu. Ndio ndanimanya kama sina adabu mimi.
Haki ya Mungu. Kwenda zako.
Tunze.
Jinga sana wewe.
Dhara tu ndio nakunyendesa mzee mzima uwe.
Tala tena na kunyendesha wewe. Tafuta.
Na iba nkusikire tsono unapiga simu.
Wewe unafikiri haya.
Nkusikire tsono unabisha na mheshimiwa. Zeni vunze vunze simu hiyo hiyo.
Sawa, tuangalie.
Nzara tu ndio ikwangaisha uwe. Mzee mzima unalia kama nini?
Enda huko shenzi wewe. Wenzio kwa huko huwa nahangaika, wewe uko humu saa yote kelele tu. Utaolewa wewe. Wallahi mimi nakwambia. I will marry you. Toto jinga kabisa. Ah, naniondolea kiti. Ha? Ah. Hii nyumba imekaa balaa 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 balua. Ukiangalia huku kuna mwingine kelele, mina hata zote fujo. Ha? Huyu naye hapa hata sijui mambo haya yatafanywa namna gani hii nyumba iwe na utulivu. Mimi ni mtu mzima tu, lakini kelele zinazokuja.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bujra,
Naam babu.
mgonjwa?
Ah, hapana, nakusikia tu walalamika. Kuna tatizo gani?
Mimi nimesikia vibaya sana. Nimekuja kumkuta Beka amekaa pale, nikawa namsomea.
Ndio.
Yeye kama kijana anafaa kujishughulisha kama vijana wengine.
Ndio.
Sasa nikapigiwa simu na mheshimiwa. Kashika simu, mimi nikawa nazungumza naye, nikikaa ameondoa kiti, na mimi wajua kidini yangu mbaya, nikaanguka chini hapo. Basi tukateta sana, kwa nini yule anakuwa sampuli hii?
Wala sio wewe baba uko na kiti vizuri.
Kilikuwa kiti hapo, mimi nilikuwa najua hicho ni kiti na mimi nakaa hapo. Hiyo akili ya kuwa kiti kiondolewe, hapana. Mimi nikakaa chini ba,
Ni sawa. Mimi Beka nitamkabili katika hilo. Isipokuwa baba kuna lingine ambalo
sio mkabili tu huyu asifanye mchezo na mimi.
ndio.
Mimi najamshikia njiwa huyu nimsomee hivi, alafu nimwachilie kule atakakokwenda njiwa ndio atakakokwenda huyu. Sitaki anichezee kabisa.
Ni sawa baba, ila kuna jambo ambalo mimi laniuma na naomba mzee nikuelezee.
Bismillah.
Nadhani unafahamu hali yangu ya kipato hapa nyumbani. Nimesimamishwa kibarua huu mwezi wenda wa 6.
Najua.
Na nimejitahidi kumtafutia mke wangu kazi na alhamdulillah amefaulu. Ila huu ni mwezi wa pili sasa tokea mke wangu aanze kibarua. Isipokuwa mabadiliko ni makubwa sana.
Ya nini?
Yaani mke wangu amebadilika kiasi cha kwamba mimi ananidharau kabisa. Huwezi amini, asubuhi ile kadi ya benki amefanya kunirushia tu. Yuaondoka haniagi, yuaondoka hapa bila kunipatia taarifa, na yuaja wakati anaotaka yeye, yuatoka wakati anaotaka yeye.
Amekutupia nini?
Ile kadi ya benki
Chini.
ameirusha kabisa hivi ikaanguka chini, mimi nikaiokota. Na Beka ameshuhudia haya maneno, akaniambia mkabili babake umuelezee. Kwa hiyo bamkwe, mimi nakuelezea haya maneno lakini nasikia uchungu sana.
Sasa yeye anafanya namna hiyo, hata mama yake mwenyewe mimi nimekaa naye hakuwahi kufanya namna hiyo.
Baba, mshindaje babangu?
Salama sijui za kwako.
Hebu nigongee baba, nigongee, nigongee. Gonga baba.
Wewe mambo ya kugonga, hapana, come on.
Gonga, gonga baba. Gonga. Come on baba.
Hebu nisalimie vizuri.
Come on baba, gonga.
Nisalimie vizuri. Kaa bladifolda.
Una neno?
Sasa mimi nashukuru Mungu.
Vipi ushindaje lakini? Onkula?
Mimi kula hapa mimi najua ni sawa tu.
Mi basi nishakula huko huko kazini, pia nataka kwenda kuoga manake kesho narauka sana na naona wazungumza hapa na mazungumzo.
Sasa haya mazungumzo pia wewe ya kuhusu sana.
Yaani usu nini baba, mimi inaonusu sasa hivi ni kazi.
Hebu tusikizane kitu hapa. Huyu alipokuwa kazini Bujra alikuwa akikufanya namna hii?
Vipi baba?
Wewe nasikia unamtupia huyu kadi ya benki unafanya kuitupa chini. Huyu aliwahi kukufanyia hivyo? Na ni kwa nini ufanye hivyo? Ikiwa yeye alikuwa nacho akakubeba wewe vizuri, kwa nini wewe sasa alikutafutia yeye kibarua amekuweka, huyu umemfanya kama tambara? Mwanangu, tabia hii umetoa wapi? Hakuna mwanamke ambaye hata ukawa na pesa vipi, Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema arrijalu qawwamuna alinisa. Wanaume ndio viongozi wa wanawake. Sasa wewe wachukua pesa waziweka mbele wadharau. Ukae ukijua, mimi nakwambia pepo yako wewe iko katika nyayo za huyu Bujra, na pepo wanaume ndio watatetea wanawake kuingia pepo. Sasa wewe hichi unachokifanya mimi naniudhi sana, maanake mimi sikufanya namna hiyo.
Basi baba usizungumze sana.
Kwa nini unafanya hivi wewe?
Nimekusikia. Nimekusikia baba.
Huyu msikize, ni mumeo. Jua litoke huku lirudi upande huu, ni mumeo vile vile huyu, unamtupia vitu.
Nishakusikia baba, basi ondoka tutazungumza.
Na mimi nitakuwa sili chochote humu ndani, sitaki kabisa, nisipewe chochote.
Nisamee baba.
Wacha kukaa hivyo hivyo.
Nisamee baba. Basi ondoka tuzungumze na mume wangu baba.
Adikodiko,
Pole baba, ondoka nizungumze na mume wangu babangu. Nishakusikia maneno.
love you,
I love you too baba.
I love you.
I love you too baba.
Bujra,
Naam mzee.
hebu kakamaa baba, sawa? Goma hili ni lako, sawa sawa, na yakikoseka mweke chini, umwambie maneno ya kiume, sawa sawa.
Sawa. Ni sawa.
Be strong, okay?
Sawa sawa.
Na wakae wakijua what goes around when it comes around and falls to the ground and makes a sound. It's okay, Paul, I just let me go to sleep.
Hicho kizungu cha baba.
Sasa mume wangu, haya maneno ni ya kumwambia baba kweli? Si maneno ya bibi na bwana.
Mke wangu, mimi nimekukanya mara nyingi sana kuhusiana na hii tabia yako ambayo uko nayo, na nikahisi kabisa wewe kuwa karibu na Medona ndiyo sababu kubwa ya wewe kubadilika. Lakini mke wangu hutaki kunisikiliza, wanidharau, wasahau kwamba sisi tumetoka wapi. Tokea nyumba hii ya udongo mpaka sasa hivi tumefika hapa kwa juhudi zangu na wewe kunisaidia. Kwa nini huu mtihani mdogo tu ambao mimi maisha yangu yamerudi chini, wewe Mungu amekupatia daraja, wanidharau kabisa mimi kama mume wako?
Basi pole mume wangu. Pole mume wangu, nisamehe. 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 Mume wangu. Nakupenda. Pole mume wangu.
Mimi pia najua si wewe.
Pole.
Najua ni ibilisi na marafiki wabaya ndo wamekupatia mawazo mabaya. Ila nimekusamehe na wewe mwenyewe unajua kama nakupenda.
Mimi pia nakupenda mume wangu. Pole.
Kwa hiyo usiwe tayari tukavunja ndoa yetu.
Pole, pole. Pole, pole, pole.
Sawa.
Nisamehe, nisamehe.
Haya.
Ah, tuanze tukaoge basi. Beba ile pochi langu basi. Alafu mna pesa ninakutilia humo leo. Kesho mwenyewe utanunua kanzu, sawa?